Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha sasa katika nafasi hii ambayo Bwana ametupa ya kwenda kwenye neno lake. Lakini wakumbushe tuko kwenye maombi pia ya familia zetu, na tunaendelea kuomba mambo muhimu ya kutusaidia kwenye familia ili turudi katika hiyo hali tuweze kufika pale ambapo tumekusudiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kufundisha somo lenye kichwa kinachosema mambo muhimu ya kujifunza kama familia na kuombeana kila mara kwenye familia ili kupisha na kuruhusu kufanikiwa kwetu. Narudia. Somo la muhimu sana, unisikilize vizuri. Na wale ambao Mungu amewapa neema ya kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Mungu akupa neema ya kusikiliza somo hili, basi pata nafasi, ukianza usikilize mpaka mwisho, na Bwana atafanya kwa utukufu wake na kwa ukubwa utakapokuwa una ufahamu ndani ya kile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo muhimu ya kujifunza, mambo muhimu ya kujifunza kama familia. Mambo muhimu ya kujifunza kama familia. Kama ulikuwa kwenye ibada ya kwanza, nilizungumza machache. Kwenye ibada hii utahitaji kunisikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza maombi ya familia tangu juma lililopita. Na kumbuka familia ni nini? Nilizungumza familia ni mjumuiko wa kuanzia mtu mmoja anapoingiliana na mwingine katika masuala ya mahusiano na kuwa jamii au jamaa moja. Ni watu zaidi ya mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzilishi wa familia ni Mungu. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28 tunamuona mwanzilishi wa familia akiwa ni Mungu. Alipomaliza kumfanya mtu mke na mume, aliwabarikia akawaambia wakazaane na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipo muumba mwanadamu, mume na mke, alihakikisha wanaanza familia. Na makusudi ya Mungu yalikuwepo pale ili uumbaji na mwendelezo wa maongezeko na muonekano wa chochote katika maisha ya mwanadamu basi uendelezwe katika Mungu, lakini kupitia familia. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumza Jumapili iliyopita, tuko kwenye nyakati za mwisho, na moja ya jambo ambalo Biblia inazungumza tunapomsubiri Kristo ni kuwekwa katika hali ya ukamilifu. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23 anaposema, na Mungu wa amani mwenyewe awatakase nafsi zenu, roho zenu na miili yenu, ili mpate kuwa kamili, muhifadhiwe mpate kuwa kamili hata wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neno lile anaposema Mungu wa amani awatakase nanyi nafsi zenu, alikuwa anazungumza na watu, jumuiya, familia, jamii. Bwana asifiwe. Ili ajapo Kristo awakute katika mazingira ambayo anayataka. Kwa hiyo nyakati za mwisho, eneo mojawapo ambalo tunapaswa kulisimamia na kuliombea, kulishughulikia mara kwa mara ni eneo la familia. Mwambie mwenzako familia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kufanikiwa, kumbuka kwenye maisha ya mwanadamu siku zote hatuwezi kufanikiwa kama hatutapita kwenye kanuni za kutufanikisha. Na ili familia yoyote ifanikiwe, kumbuka kila mtu atafanikiwa kulingana na hali ya familia anayotokea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio yoyote katika maisha ya mwanadamu yanatokana na ufahamu na uwezo wa jinsi ambavyo unaweza kuzifuata kanuni, kwa sababu kufanikiwa kokote kwa mtu kumefungwa kwenye kanuni za hicho unachotaka kufanikiwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatuwezi kufanikiwa kwa sababu tu tunahitaji kufanikiwa. Tunafanikiwa kwa sababu tunafuata kanuni za mafanikio ambazo tumewekewa katika maisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo lina utaratibu katika maisha. Na eneo mojawapo ambalo limebeba mafanikio, kumbuka Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, alipowaweka pale, Biblia inasema akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Okay. Kama wangekuwa divided asingewabarikia. Aliwabarikia baada ya kuwaweka pale pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kasome Biblia yako. Kuongezeka kwa kitu, kuongezeka kwa vitu, kuongezeka kwa watu kulitegemeana na mwingiliano wa kimoja na kingine. Kwa hiyo Mungu alipotaka kubariki chochote, mafanikio ya chochote, alianzisha ndani ya familia. Kuna mtu anaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yoyote ya jambo lolote, mahali popote, kitu chochote, lazima yaanze kutoka ndani ya familia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka kufundisha kidogo kanuni chache kati ya nyingi, kanuni chache kati ya nyingi zinazoweza kuruhusu mafanikio kuanzia kwenye ngazi ya familia na kwa mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni chache, kanuni chache. Kanuni ya kwanza, jambo mojawapo la kujifunza na la kuliombea katika familia. Jambo mojawapo la kujifunza na la kuliombea katika familia, ili familia ilete Mafanikio, iwe na mafanikio kuanzia familia, ngazi ya familia mpaka mtu mmoja mmoja. Jambo la kwanza, ombea utii juu ya kile kinachowapa mwongozo ili kufanikiwa. Narudie, ombea utii, ombea utii juu ya kile kinachowapa mwongozo ili kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alishaahidi kutufanikisha. Mungu alishaahidi kuruhusu mafanikio kwenye maisha yetu. Na ili kufanikiwa, cha kwanza ni kanuni. Na hii nataka ufahamu sana kwamba kuna watu duniani hawana hofu ya Mungu, hawana hofu ya Mungu, hawamjui Mungu tunayemjua, lakini wanafanikiwa na kupita wengine. Kwa nini? Kwa sababu kufanikiwa mara nyingine panajificha sana kwenye kanuni. Bwana asifiwe. Na nimeanza kuzungumza kanuni ya kwanza ya kuombewa ili irejee na iwepo kwenye familia kama eneo la kwanza la kuruhusu watu mmoja mmoja, familia nzima kufanikiwa. Moja ya eneo la kuombea ambalo katika familia nyingi haliko sawa ni eneo la utii juu ya jambo linalowapa mwongozo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la utii kwenye familia nyingi limekuwa ni eneo gumu sana. Ni eneo la mwamba ambao wengi wameshindwa kuupanda kwa sababu shetani mara zote hapendi kutuona kuanzia kwenye ngazi ya familia tunatii. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua familia haina utii, ukitaka kujua familia haina utii, usianze na baba na mama, angalia watoto. Watoto ni matokeo ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona utii haupo kwa watoto, maana yake kwa wazazi ni zaidi, japo kuna namna wanaonekana wapo, lakini kuna namna utii haupo. Sasa hebu tusome utii uliwekwa ili kutupeleka kwenye mafanikio kwa namna ipi? Tuanzie kitabu cha Ayubu mlango wa 36. Naomba unayenisikiliza, hata wewe utakayenifuatilia na unayenifuatilia kwenye YouTube account hapo, tamani kuomba sana juu ya vitu hivi ninavyovizungumza. Ni eneo mojawapo kubwa sana ya msingi ya kutupa mafanikio. Tusome mstari wa 11 na wa 12. Ayubu 36, 11 na 12. Na mimi nitaomba tusome wote. Na kwenye ibada ya kwanza nilijaribu kueleza japo nilikuwa na spidi, lakini kwenye ibada hii nitaeleza angalau pointi zaidi ya zile mbili nilizosema pale. Ziko pointi nyingi na mimi nasema chache, lakini katika hizo chache sitaishia kwenye zile mbili nilizosema kwenye ibada ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya kwanza nimesema ombea utii. Tusome pale mstari wa 11 na wa 12. Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha, si ndio? Lakini wasiposikia wataangamia kwa upanga na watakufa pasipo maarifa. Turudie tena, turudie kusoma ile 11, 1, 2, 3. Kama wakisikia, wakisikia maana yake kama wakitii. Bwana asifiwe.
Sasa nani anazungumza na jamii? Anazungumza na mtu zaidi ya mmoja, anazungumza na familia. Kwa jinsi yanachokifundisha Biblia inasema pale, kama wakisikia na kumtumikia watapisha. Okay. Kuna kuzuia kunakotokana na kutokutii. Bwana asifiwe. Watu wengi wamezuia njia za baraka za kifamilia kwa sababu ya kutokuwa na utii. Anasema wakisikia na kutumika watapisha. Kupisha maana yake wataondoa kizuizi walichoweka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna familia inaweza kufanikiwa bila ya kuombea eneo la utii. Na ukienda kwenye eneo la familia, eneo mojawapo lililoporomoka kwenye familia nyingi ni eneo la utii. Mwangalie mwenzako, mwambie utii. Mwangalie usoni, mwambie utii. Eneo la utii ni eneo ambalo shetani amelishikilia sana, kwa sababu anajua hata ikifika mbinguni saa ya Mungu kuhukumu, shetani hatalaumiwa, kwa sababu kwenye kutokutii wenyewe sisi tunajizuia kwenda. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Unapotii unafungua mlango, unaachilia njia ya mafanikio yenu zitokee. Anapotokea mtu mmoja ametii kwenye familia, amevaa roho ya utii kwenye familia, anaisaidia the whole family inaingia kwenye mafanikio. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Inapotokea hali ya utii imekosekana kwenye familia, mnakosa mlango wa kuingia kwenye baraka. Ngoja tutakuonyesha maandiko. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 28 mstari wa kwanza. Wengi mnaufahamu mstari. Labda tusome kwa ajili ya faida ya somo hili. Tusome mstari. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Tusome tu kwa faida ya somo hili. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya. Kutunza kuyafanya maana yake kutii katika kutembea kwenye maagizo. Huwezi kufanikiwa, hamwezi kuifanikisha familia kama eneo la utii kwenye familia litakuwa limevurugwa katikati yenu. Kuna mtu ananisikia? Kwa nini? Kwa sababu kama kuna njia za mafanikio unataka kuzifungua kwenye maisha, eneo mojawapo la kuzifungua hizo njia ni utii. Kuna mtu ananielewa? Sikia, Daudi alisema hivi kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 9, utasoma kwa muda wako. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Anasema ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Okay. Anaisafishaje njia? Unaweza kuweka kizuizi kwa kutokutii. Unaweza kuisafisha njia kwa kutii. Kuna mtu ananielewa? Kuna njia zinafunguka kwa sababu umetii. Familia nyingi hazina utii. Mungu anaposema na familia mbalimbali hazina utii. Na ukitaka kujua familia haina utii, wapime watoto. Wapime watoto wako. Sio wametoka kwenye viuno vyako, wamelala kwenye tumbo lako, sio? Sasa cheki kiasi ambacho hawakutii ndivyo kiasi ambacho wewe umtii Mungu.
Hujanielewa nachoongea. Kwa sababu hii si mbegu yako. Kwani yai linazaa nini? Eh? Eti chungwa linazaa nini? Chungwa, sio? Si ni sawa? Limao. Na yai linatoa kuku. Na kuku anatoa nini? Yai. Ukiona aina ya mkwamo unaoletwa na hali ya kutokutii kwenye familia, jua moja ya kitu ambacho kimezuiliwa kwenu ni njia. Ziko njia za kimaisha, ziko njia za kifedha zinafungwa kwa kutokutii. Familia imekataa kutii jambo. Hivi unajua watu wengi wanasoma Biblia hawajui kwamba Ibrahim ndiye aliyefanyika mtii akaingiza Israeli yote kwenye baraka. Kuna mtu ananielewa? Ni mtu mmoja alitii, alafu akaipeleka familia yote kwenye nini? Kwenye baraka. Panapotokea hali ya kutokutii, lile ambalo linakupa mwongozo juu ya maisha yako, lile ambalo linawapa mwongozo wa familia, familia mnakwama jangwani. Muulize mwenzako, kwenu kutii? Nyumbani mnatii? Mwangalie usoni, mwambie familia yako inatii. Mwangalie usoni, mwambie unatii. Wangapi mnatii? Okay. Biblia inasema hivi, siku sita fanya kazi, alafu siku ya saba ni nini? Ni Sabato, si ndio? Siku hiyo usifanye kazi, nenda kamwabudu nani? Mungu wako. Si ni sawa eh? Kaa kwenye ustarehe na Mungu. Kaulize watu wote tulio hapa. Sizungumzii swala la sheria, ila nazungumzia swala la utii. Wangapi huwa wanajiandaa wakitoka Jumapili leo kanisani, wanajiandaa tena Jumapili ijayo kwenda kanisani. Wakitoka leo wanaandaa tena Jumapili ijayo kwenda kanisani. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe unaandaa Jumapili kwenda kanisani kutoka Jumapili. So unajua baada ya hatua fulani unaandaa hatua nyingine inayofanana na hiyo, sio? Bwana asifiwe. Sasa kajiulize, kwa nini watu wengi anajishtukiza kwenda kanisani au haendi? Kwa sababu ya kutokutii. Kinachowekwa pale si mwongozo tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tusome kitabu cha Warumi 6:16. Rumi 6:16. Warumi 6:16. Warumi 6:16. Alafu tutasoma Warumi 5:19. Warumi 6:16. Tumepata? 1 2 3. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa kutii dhambi iliingia duniani, na kwa kutii haki ilikuja. Kuna mtu ananielewa? Sasa sikia, utii unaweza kuleta haki ya kufanikiwa kwa mtu, haki ya kufanikiwa kwa familia. Familia nyingi hazifanikiwi kwa sababu zimepoteza utii. Angalia mlango wa 5. Angalia mlango wa 5 Warumi, mlango wa 5 mstari wa 19. 5:19. Sema hivi: kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Okay. Inapotokea kuna utii, familia inaingizwa kwenye haki. Sasa nani anatii? Israeli waliingia kwenye baraka zile kwa sababu kulikuwa kuna Ibrahim alitii. Na alitii kitu gani? Alipoambiwa nitolee mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ukajicheki Kwenye maisha yako, kwenye familia, kuanzia ngazi ya familia. Familia nzima ina mtu ambaye anatii. Haya ni mambo ya kuombea familia. Bwana asifiwe. Inawezekana unatoka kwenye familia ambayo ina watu watukutu, watu waasi. Unanisikia? Watu waasi wanaoasi maagizo, wakiambiwa tangu asubuhi mpaka jioni wanaasi. Ukifuatilia masuala ya maisha utagundua maeneo mengi sana ya kifamilia tumekwama kwa sababu kuna maeneo shetani alitubana tukashindwa kuyashikilia vizuri na kuyafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza mlango wa 5, mlango wa kwanza mstari wa pili. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa pili. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa pili. Anasemaje? 1, 2. Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongeze kwenu. Okay, tunarudia. Soma na wewe, soma na wewe, angalia. Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu. Okay. Kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo juu ya watu kulitokana na hali ya kutii baada ya kutakaswa na Kristo. Sasa sikia, kama hakuna kutii, kuna mambo ya kimungu yanakwama kwenye maisha yetu, hayafiki kwenye familia. Bwana asifiwe. Eneo la utii ni eneo la kwanza ambalo tunapaswa kuanza kuliombea kwenye familia. Okay. Pointi ya pili, nisikae hapo. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Ombea na kutunza, ombea na kutunza vizuri eneo la mahusiano yako ya kifamilia. Na unisikilize vizuri hapa. Sasa watu wengi sana hawapendi kuelewa hichi kitu. Na somo la Mungu, neno la Mungu linatupa mafanikio pale ambapo tunalielewa. Huwezi kupata mafanikio yaliyoko kwa Mungu bila kuelewa kilichobebwa ndani ya hicho ambacho Mungu anakileta kwako. Eneo la pili ambalo limevurugwa sana kwenye mifumo ya maisha kuanzia kwenye familia ni mahusiano. Sasa sikia, mahusiano ni nini? Mahusiano ni nini? Mahusiano ni eneo la kimwingiliano linaloleta maelewano na mapatano kulingana na mazungumzo Na maafikiano yenu. Familia nyingi zimekwama kwenye eneo hili la mahusiano kwa sababu shetani ana lengo. Sikiliza, Mungu alipomweka Adam na Hawa, Biblia inasema akawabarikia, alafu akawaambia kazaeni muongezeke. Okay. Moja ya eneo ambalo shetani aliliwinda ni mahusiano au mawasiliano kati ya Adam na Eva. Ukikwamishwa kwenye mahusiano, umekwamishwa kwenye mafanikio. Nisikilize. Ukikwamishwa kwenye mahusiano, umekwamishwa kwenye mafanikio. Mafanikio ya jamii, jamaa, familia yanategemeana na mahusiano yaliyopo ndani ya hiyo familia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapoanza kufanya vita na mahusiano kuanzia ngazi ya familia, kati ya baba na mama, mama na baba, watoto na wazazi, anavuruga kufanikiwa kwenu kule mnakokwenda, kwa sababu mafanikio yamefichwa katika lugha, mwingiliano wa lugha uliowekwa katikati yenu juu ya mapatano ya kile mnachokifanya. Bwana asifiwe. Okay, ngoja tuanze. Maana shetani hakukopi nje, shetani alikopi kwa Mungu. Mwanzo mlango wa 11. Mwanzo mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi wa 9. Na hapa nataka nikufundishe kidogo. Unapoona vita ya mahusiano nyumbani kwako, ona kuna mafanikio yanazuiliwa na kuna hatua mnayoienda. Shetani ameamua kuja ama kupitia baba, ama kupitia mama, ama kupitia watoto, ama kupitia dada, ama kupitia kaka. Anapokuja kuvuruga mahusiano, watu wengi hawajui wanapambana na roho gani. Okay, ngoja niulize swali. Roho inayowavuruga watu kibiblia, kiroho, inaitwa roho gani? Okay, hebu tusome mstari wa kwanza pale mpaka wa 9 ili uone kitu kilichotokea pale. 1, 2, 3. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Maana yake walikuwa na mahusiano mazuri. Bwana asifiwe. Kulikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalolikusudia kulifanya. Kwa nini? Kwa sababu wana lugha moja na usemi mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yao yako sawa. Sasa angalia mstari wa 7. Ili kuwazuia kufanikiwa kama familia, kama jamii. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Walikuwa wanaujenga wakati wana lugha moja na usemi moja, wakakwama baada ya lugha kuondolewa. Mstari wa 9, angalia mstari wa 9. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Sasa sikia, Ufunuo anamzungumzia mtu anayeitwa Babeli mkuu, mama wa makahaba. Biblia inasema katika jina lake, paji la uso umeandikwa jina lake Babeli mkuu. Okay. Watu wengi sana hawajui nini maana ya Babeli. Babeli ni roho inayowachafulia watu mahusiano wanapokuwa wanaelekea kwenye kufanikiwa. Narudie. Mbali na unavyojua, nyuma ya Babeli kuna machafuko ya uzinzi, kuna uasherati, kuna vitu vingine. Lakini sikia, Babeli ni spirit inayowatawanya watu kutoka kwenye mahusiano walionayo. Okay. Babeli inaweza ikaja kama roho ya ugomvi katikati ya kinywa chako au kinywa cha mume wako au kinywa cha mke wako au kinywa cha mtoto wako, akakaa pale. Akikaa pale, kwa sababu kuna mahali pa mafanikio mnaweza kwenda kifamilia, watashughulikia eneo hilo. Wakishashughulikia eneo la mahusiano, wanatuma roho ya Babeli. Machafuko yakisha kuja kanisani, unaanza kuona kile ambacho watu walikuwa wanafanya wakiwa kanisani na umoja hawakifanyi tena. Kuna machafuko yamekuja kwao. Kwa hiyo mahusiano yameharibika. Mahusiano yakiharibika kutoka mtu mmoja kwenda mwingine kwenye familia yoyote, uwe na uhakika mafanikio ya hicho kitu wanachokifanya nayo yanakwama. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa kaangalie Babeli anapokuja kwenye familia. Watu wengi sana wanafikiri Babeli akitokea watu watazini tu. Kuna magomvi yanayoongozwa na spirit ya Babylon. Babylon spirit inapokuja katikati ya familia inaondoa mahusiano ili msijenge mnachokijenga. Mnanisikia? Mahusiano mengi sana shetani ameingia pale. Sasa ukimtafuta shetani mara nyingine umuoni, kwa sababu sikiliza, nimesema hivi, kuna vitu vinashughulikiwa kulingana na kanuni na kuna roho ni lazima uipate ndipo mahali paachiliwe, sio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mfano, kuna watu wakienda kwenye categories za mapepo au majini, wanaweza wakawa wanashughulikia tu roho ya mauti, anasema nakataa roho ya mauti, lakini kamfuatilie kwenye ulimwengu wa roho, mapepo na majini yanayohusika na roho ya mauti ni mapepo gani au ni majini gani? Kuna mtu ananielewa? Okay, ngoja niseme hichi kitu, ngoja niseme hichi kitu. Na muda kidogo wa kusema. Unaposikia labda makata, si ndio eh? Watu wanakemea roho ya makata, jini makata. Jini makata sio mmoja. Jini makata ni kabila, kama vile Walawi wamepewa kazi ya kufanyaje? Ya kuhusika Na masuala ya ukuhani. Unanisikia? Sasa makata kwa mfano, kwenye ulimwengu wa kiroho wao ni majini, ni kabila la majini linalohusika sana na eneo la kuua, kumwaga damu. Wanahusika na hayo mazingira. Sasa sikia, tunapoenda kwenye eneo la machafuko ya kimahusiano kwenye familia na jamaa, kuna aina ya majini au mapepo yanayotokea kwenye kabila la Babylon. Kuna mtu ananielewa? Sasa huwezi kusema nakemea tu roho ya mafarakano. Roho ya mafarakano imetoka kwa nani? Kumbuka Jumapili iliyopita nilikufundisha, unapoomba jua unayepigana naye. Ni sawa? Kwa sababu ni kanuni, huwezi kushinda kitu usipojua kanuni ya kukishinda na ni nani unapigana naye. Kwenye mahusiano yoyote unapoona mvurugano, kuna spirit ya machafuko imeinuka. Na machafuko ya kwanza yalianza pakaitwa huo mji Babylon. Kuna mtu ananielewa? Sasa kuna roho ya kibabeli inayofanya kazi. Inapoona kanisa kama hivi, tuna mahali tunaenda pakubwa pa mafanikio, atakuja na roho itakayovuruga mahusiano katikati yetu. Ile roho inaitwa Babylon spirit. Ni roho inayotokana na machafuko ya Babeli. Ikishaingia kwenye familia hamwezi kuelewana. Mnaweza kuwa pamoja lakini hamwezi kuelewana. Kuhusiana sio kuishi pamoja. Usidanganywe na mtu. Kuhusiana ni mwingiliano wa jinsi mnavyozungumza, kusikilizana, lugha, unavyopokea, unavyorudisha, mnavyofanya. Sasa kafuatilie nyumbani kwenu ni kiwango gani tangu asubuhi mpaka asubuhi huwa mnaenda vizuri katika kuzungumza, jinsi unavyopokea na jinsi unavyotoa. Sikiliza, Babylon spirit haikai kwa mtu mmoja, inaweza kukaa kwako hata kama ni mtakatifu. Inaweza kukaa kwangu kama mchungaji, kwa sababu ni spirit inayopambana na kule tunakokwenda, inazuia mafanikio. Ndio maana sasa unaweza kuona familia za watu wengi hawaelewani, makanisani hawaelewanagi, si ndio? Nenda kaangalie hata wanaoitwa Wakristo waliookoka hawaelewani. Wanasali pamoja lakini hawana lugha moja, hawana usemi mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ili kuivuruga familia yoyote isifanikiwe, Babylon spirit itaenda, itavuruga usemi, itavuruga lugha. Ikichafua lugha na usemi, imevuruga mafanikio. Walikuwa wanajenga, hawasingeweza kuzuiliwa kama wasingevurugwa kwenye usemi na lugha yao. Mwambie mwenzako, unaombea kiasi gani uhusiano wa familia yako? Wangapi mnaombea kila siku uhusiano wa familia? Wangapi mnamfukuza Babylon kwenye familia? Mwangalie mwenzako, mwambie mchungaji ndo anakuletea kitu kipya kwani? Kwani uelewi? Hata Waswahili walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa shetani akitaka kuwazuia msiende, kuweka udhaifu, anafanyaje? Anakamata nguvu. Nguvu yenu iko kwenye mahusiano. Kuna mtu ananielewa? Sikia, shetani anaweza akaja akakuvuruga kwenye mahusiano kwa kuangalia udhaifu. Unanisikia? Ukiangalia udhaifu, kumbuka kwenye udhaifu ndipo mtu anapokamilishwa. Kuna mtu ananielewa?
Hakuna mtu anayekamilika nje ya udhaifu. Udhaifu wako ndio ukamilifu wako. Ukikosa udhaifu wako, hujapata ukamilifu wako. Ngoja niseme hivi. Hakuna mtu anayetimia akaitwa mwanadamu bila kuwa na udhaifu kwenye engo yake mojawapo. Ndio maana hata mchungaji wako anayo udhaifu wake. Hata nani duniani ana udhaifu. Sasa sikia, ili mahusiano ya vurugwe, shetani anaweza kupeleka jicho lako sana kwenye eneo la udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kuhusiana vizuri, kumbuka tunapata connection. Kuna mtu ananielewa? Hakuna connections kwenye maisha bila mahusiano. Nani ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akiwinda mafanikio yako, maeneo anayoweza kuyafikia ya utii, maeneo anayoweza kuyafikia ya mahusiano. Si unafahamu? Si unafahamu? Kuna mfano upo kwenye kitabu cha Mwanzo 40, ukisoma pale, utasoma kwa wakati wako mstari ile ya kuanzia 10 kuendelea mpaka 14 pale unamkuta Yusufu akiwa amewekwa gerezani. Bwana asifiwe. Akiwa mle gerezani, siku moja akawasaidia wale watu waliokuwa wamefungwa mle. Alipomaliza, Biblia inasema hivi, akamwambia yule ambaye amemsaidia, unikumbuke utakapokwenda kwa mfalme, ufanyaje? Unikumbuke. Kukumbukwa maana yake mahusiano. Kuna mtu ananielewa? Alipofika kule, Biblia inatuambia siku moja akamkumbuka Yusufu, akamtaja kwa yule mzee. Alipomtaja kwa kiongozi yule, Yusufu akatoka. Yusufu akapata nafasi. Sasa sikia, moja ya kitu kilimfanya Yusufu akakubalika, akapenya, akafika pale, ni mahusiano aliyohusiana na watu walipokuwa kule gerezani. Walikuwa ni familia ya watu waliokuwa gerezani. Alikutana na watu gerezani. Kuna watu mnakutana kwenye mikusanyiko kanisani, shetani anajua kabisa huyu anaweza akawa na connection ya kukupeleka mahali, lakini sasa ili mkwame au mkwamishwe kwenye mafanikio fulani, ataenda atavuruga connection yako kwenye mahusiano yako na huyo mtu kanisani. Watu wangapi wanaishi kanisani na watu wenye kuweza kuwasaidia tu, lakini kilichowavuruga ni mahusiano. Mwangalie mwenzako, mwambie mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua kufanikiwa kwako kunategemeana na mahusiano yako. Angalizo, nisikilize, angalizo, angalizo iko hivi. Unapokuwa kwenye mahusiano, angalizo, hakikisha aliyekupa hayo mahusiano anakuwa bora zaidi ya uliye naye kwenye mahusiano. Hujanisikia? Unanisikia? Sikia. Kama kuna connection umepata ya kazi, kumbuka aliyekuconnect ni Mungu. Kwa hiyo Mungu au Kristo anatakiwa kuwa bora kuliko yule anayekupa hiyo kazi. Unanisikia? Sasa sikia. Ukikosea kwenye mahusiano, kaangalie mahusiano ya kifamilia, kwa mfano ya ndoa. Kabla ya mama na mume na mke kuzaa watoto, mahusiano yao ni mazuri sana. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu kuna kitu wanachokiona kama kinawaunga wao pamoja. Lakini akitokea mtoto au watoto, angalia, kuna namna fulani nafsi zao zinaanza kuondolewa, alafu zinaanza kuelekea kwa vilivyotokea. Unanisikia? Okay. Vile vinavyotokea vinaanza kuwa bora zaidi ya wao walioanza.
Na ikishatokea hivyo, maana yake mahusiano yako hayawezi kwenda na kile ambacho ni baraka kiko ndani yenu hakiwezi kutokea, kwa sababu watu wengi sana hawajui. Ndio maana lazima ujue hichi kitu. Kwa hiyo ambaye unafika kwenye ndoa, watoto sio lazima. Kuna mtu unakuwa naye kwenye mahusiano, alafu kitu cha kwanza anachotaka kwako ni watoto. Nisikilize. Mwangalie mwenzako, mwambie watoto sio wa kwanza. Uhusiano wetu sisi ndio wa kwanza. Watoto ni matokeo. Wadada wengi sana siku hizi anaambiwa usiponizalia mtoto, usiponizalia mtoto hatuwezi kuendelea na mambo mengine. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie hujawahi kukutana na mahusiano namna hiyo. Au mwanaume anaambiwa lazima tuzae kwanza ili tuende mahali. Mafanikio yetu hayajafungwa kwenye kuzaa kwanza. Mafanikio yetu yamefungwa kwenye msingi wa mafanikio wa mahusiano yetu. Bwana asifiwe. Sasa kitu cha kwanza cha kutunza ni mahusiano. Usikimbilie matokeo ya mahusiano kabla ya kuangalia mahusiano. Ndio maana moja ya jambo kubwa sana ambalo mwanadamu anapaswa kulifanya na Mungu ni mahusiano yake na Mungu yaendelee kuwa mazuri na yaendelee kuwa bora siku zote kuliko mahusiano yake na watu. Mahusiano yakiwa mazuri, kuna mafanikio mazuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Ombea kila mtu kwenye familia yako aweze kusimama na kuwa na nidhamu binafsi na bidii. Narudie. Narudie. Ombea kila mtu kwenye familia yako aweze kusimama na kuwa na nidhamu binafsi na bidii. Mwangalie mwenzako, mwambie nidhamu binafsi na bidii. Mwangalie usoni, mwambie nidhamu binafsi na bidii. Moja ya eneo ambalo shetani pia ameliharibu sana kwenye familia nyingi ni watu kwenye eneo la nidhamu binafsi na bidii. Kuna mtu ananisikia? Okay, ngoja nikwambie nini maana ya nidhamu binafsi. Nini maana ya nidhamu binafsi? Nidhamu binafsi ni uwezo wa kuendelea kufanya jambo fulani kwa weledi bila ya kusimamiwa na mtu. Narudie. Nidhamu binafsi ni uwezo wa kusimamia jambo na kuendelea kulifanya kwa weledi bila kusimamiwa na mtu. Hivi unajua, moja ya eneo ambalo shetani ametuvuruga sana kwenye maisha yetu ni eneo la kusimamia kitu bila kusimamiwa. Hebu angalie mwenzako. Wangapi mnafanya kazi maofisini ambao pengine Mungu amewapa kuwa labda ma chairperson? Alafu angalia kama ndio unaratibisha kazi, labda ni overseer mahali. Moja ya kitu ambacho unaona watu wengi sana kwenye makazi ofisini hawana ni nini? Ni nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi, uwezo wa kujisimamia. Uwezo wa kujisimamia peke yake bila kusimamiwa na kufanya kwa weledi. Hii ni hali ambayo shetani ameingiza kwenye familia zetu. Familia nyingi sana zingekuwa na mafanikio makubwa, makubwa, makubwa. Lakini kaangalie eneo ambalo watu hawa, nenda nyumbani kwako, nenda nyumbani kwako, nenda nyumbani kwako. Saa upo wanaweza wakafanya vitu kwa wakati upo. Saa upo hawafanyi kwa weledi kwa sababu hawana nidhamu binafsi na hawajui Ile ni discipline ya kuwasaidia kutengeneza maisha mbele na kufanikiwa. Watu wengi wamekosa discipline ya kufanya mambo kwa nidhamu binafsi. Sikiliza, ombea watoto wako, ombea mume wako, ombea mke wako, ombea ndugu zako, ombea baba yako na mama yako aweze kujisimamia wakati ambao hasimamiwi. Hujanielewa? Sikia, muda ambao familia nyingi zinapata shida ni muda ambao mtu yuko peke yake. Mtu akiwa peke yake kwenye familia, kaangalie, anakosa nidhamu, anakosa kufanya kwa weledi, anajikuta anavuka mipaka, anafanya vitu visivyofaa, anaacha kile ambacho alikusudiwa kufanya, na hii imefelisha familia. Na nazungumza na familia, kumbuka tuko kwenye maombi ya familia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananisikia? Sikia. Ukimwona mtu ameenda alafu amerudi, huko alikoenda ana kitu alienda kufanya, lakini akajikuta amekosea, amerudi, anapoteza ule uwezo na umakini wa hapa mlipo pamoja katika kufanya kile ambacho mlifanya, kwa sababu kule alipokuwa alishindwa kujisimamia. Hivi unajua Mungu ili akuamini lazima ujisimamie. Kuna mtu ananielewa? Sio ukiwachwa kidogo hivi umeshaiba. Umeachiwa kazi ya mtu kidogo hivi umeshadokoa. Hebu angalia mwenzako mwambie huwezi fanikiwa. Unaachiwa nyumba. Unaachiwa nyumba na wenye nyumba wanaondoka, alafu wanakuacha pale. Unajua ukiachwa kwenye nyumba na wenye nyumba wameondoka, mwenye nyumba ni nani saa hiyo? Ni wewe. Okay. Akija mtu yoyote pale anamkuta nani bosi? Akipakuta pamekaa ovyo, nani anaonekana ovyo? Kuna mtu ananielewa? Sasa sikia. Tatizo ni nani? Aliyekuweka kazini au ni wewe huna weledi na nidhamu binafsi? Familia nyingi, angalia watoto wamelelewa kwenye hali hiyo, kwa sababu wakuta wazazi wao, baba hana nidhamu binafsi. Akitoka kuna mahali atapitia, kuna mahali atavuta na kabangi. Unanisikia? Akija nyumbani hawajui kama anavuta bangi. Baba hakuweza kujisimamia, watoto nao hawawezi kujisimamia. Mama hawezi kujisimamia, watoto nao hawajisimamii, kwa sababu mama hakuwa na nidhamu. Kwa ile ni spirit imeanza. Kafuatilie, kama baba hana nidhamu, watoto wake wote watakosa nidhamu binafsi. Unajua kuna nidhamu binafsi. Mnanisikia? Kuna nidhamu ya watu wengi hapa mlipoketi hapa saa hii, kila mtu ni malaika kwa sababu tuna nidhamu ya kanisani. Si kama mnanielewa? Sasa kuna nidhamu ya mtu binafsi peke yako, na hii ni kichocheo cha kufanikiwa kwako. Unaweza ukapoteza muda wako kwa sababu huna mtu wa kukusimamia kwenye muda. Kuna mtu ananielewa? Kaangalia watu wengi sana kwenye time management wamefeli kwa sababu gani? Hawajisimamii, hawana nidhamu, familia hazina nidhamu. Na ukishakosa nidhamu, familia ikishakosa nidhamu, kaiangalie kufanikiwa kwake kuna pwaya, hawezi kufika pale. Weka jicheki. Sasa leo ni tarehe ngapi? 23, sio? Mwezi wa ngapi? Wa pili. Unanisikia? Ni siku kwenye huu mwaka zimeshaondoka siku 54. Huu hapa 54. Hii siku ya leo. Unanisikia? Nani ananielewa? Sasa kacheki. Kwenye siku 54 kuna masaa 24, masaa 24 mara 54.
Kayacheki, kayajumlishe, alafu kacheki ndani ya masaa 24 kwenye siku 54, ndani yake gawanya, toa faida ya kujisimamia kwako ndani ya hayo masaa. Kiroho una nini? Kwa mfano, tumetoa homework ya kanisa, kila mtu kusoma Biblia. Unanisikia? Kusoma Biblia, na tukasema kila mtu lazima amalize. Kesho kutwa tarehe 2 tunafunga vile vitabu, tunaanza vingine. Kuna mtu ananisikia? Sasa sikia, usimamizi wako hautokani na aliyekupa kusoma, unatokana na wewe ambaye unasoma. Usiposoma is up to you. Sisi tunasogea. Kawafuatilie watoto ambao walisoma pamoja, mwingine akawa anatoroka aendi shule, anaishia njiani, na wale waliokuwa wanaenda shule. Unanisikia? Kawaangalie wanapofika, umri wao haupishani, lakini inapofika wakati wa kufanikiwa, angalia yule ambaye alitumia muda wake vizuri, alijisimamia kwenye vipindi tofauti na mwenzake, ana mafanikio tofauti na mwenzake. Unasikia hata anasema mimi baba yangu hakunisomesha wala mama yangu hakunisomesha, kwa hiyo nani kakudanganya kufanikiwa kwako kumefichwa tu kwenye kusomeshwa? Namna unavyojisimamia. Kama uliweza kujisimamia tu kuelewa yale madarasa ya, kuna watu hawakujua kusoma, walikuja kufundishwa kusoma masuala ya gumbaro, masuala ya elimu ya watu wazima, si ndio? Wakajifunza kusoma, wana mafanikio, lakini kawafuatilia, wana nidhamu. Nidhamu binafsi maana yake ukifuatilia na ukasoma Biblia kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza, Biblia inatuambia ukiwafuatilia Yohana na Petro walikuwa wanaenda hekaluni. Biblia inasema hivi, iko hivi, inasema kila saa 9 walikuwa Petro na Yohana wanakwenda hekaluni kufanyaje? Kusali. Maana yake kila saa 9 ukienda ukimtafuta Petro, ukimtafuta Yohana, humpati, utawakuta wako wapi? Hekaluni. Ni nidhamu binafsi walijiwekea kwamba mimi nitamtafuta Bwana muda wangu kuanzia saa fulani mpaka saa. Akaiweka kwenye nidhamu binafsi, akaisimamia, alafu ikawa sehemu ya mafanikio ya maisha yake. Mwangalie mwenzako, mwambie kwa siku una uwezo wa kujisimamia kwa nidhamu binafsi kuliomba lisali moja tu kwenye masaa yako 24. Wangapi umeweka lisali moja la maombi? Nidhamu binafsi. Si unataka kufanikiwa? Sio kwenda maombi na maombezi. Nisikilize, kuomba wewe. Wangapi mna nusu saa au lisaa la kusoma Biblia kila siku? Wangapi mna masaa 8 yaliyojaa ya kufanya kazi kwa bidii na usimamii, wala uambiwi nenda fanya hiki fanya unakumbuka kuna kitu niliambiwa nikifanya hiki ni sehemu yangu, hiki ni sehemu yangu, hiki ni sehemu yangu. Alafu ukija jioni unaangalia, unapiga mahesabu, nimefanya 1 2 3, ilikuwa majukumu yangu na nimemaliza, kesho ninaingia kwenye hiki na hiki. Wangapi? Sasa utachelewa sana. Angalia familia yako inachelewa kufanikiwa kwa sababu haina nidhamu binafsi kama ulivyo wewe. Hivyo nafikiri, ngoja nikwambie, duniani hatuna muda wa kupoteza. Unanisikia? Shetani mwenyewe saa hii kwenye hizi nyakati za mwisho ana muda mchache. Biblia inasema anafanya kazi kwa sababu ana muda mchache. Wangapi mnanielewa? Sisi hatuna muda wa kupoteza. Ukijikuta una muda wa kulala, imefika saa 11, 12, bado una muda wa kulala, hujajua uliletwa duniani kufanya nini. Sikiliza, hata kama wewe ni mhubiri wa kimataifa, ni mtumishi mkubwa kiasi gani, umetengwa na Mungu, kacheki, kuna muda wa kupumzika. Yesu alikuwa na muda wa kupumzika.
Na alikuwa na muda wa kupiga kazi. Unanisikia? Na mara nyingine alikuwa anatokeza kwenye mashua katikati ya usiku wa manane, yuko kazini. Aliwaambia tangulieni, si ndio eh? Twende ng'ambo. Alafu yeye akapanda mlimani, anaenda kujaza shejo yake ina programs za kutosha. Wangapi hapa mnaishi kwa programs? Wangapi mna vipindi vya maisha ya siku? Hebu inua mkono juu. Watu wawili watatu. Wengine, Yesu asiporudi akinikuta nitakuwa naendelea kupumua. Mwangalie mwenzako, mwambie unaishi kwa kusubiri Yesu asiporudi. Kama Yesu hajarudi saa 5 utaendelea kuwepo. Nidhamu binafsi. Familia zimepoteza nidhamu binafsi. Kafuatilie mtoto wako, unamwambia fanya homework. Hiyo homework sio ya kwako. Shuleni amepewa na nani? Alitakiwa akija nyumbani kitu cha kwanza kufocus ni nini? Homework. Kwa sababu wewe hakulimii wala hakufanyii, hakufugii, si ndio? Kamcheki eneo tu la homework likoje? Fimbo, ngumi. Yaani kama unamwambia kufa. Yaani akishaambiwa homework ni kama anaambiwa kufa. Kwa hiyo anajitenga na kifo. Lakini kama uulize homework ni ya nani? Ni kwa faida ya nani? Tatizo ni nini? Nidhamu binafsi. Mafanikio ya familia yamefungwa kwenye nidhamu binafsi. Namna unavyotumia pesa, namna unavyomtolea Mungu. Kuna mtu kwa sababu ni mchoyo, hata akipewa baraka na Mungu hawezi kutoa. Kwa sababu ya nidhamu binafsi haipo sawa, ataficha. Ataficha. Kuna makaini wengi tunao kanisani bado. Unajua Mungu alimfuata kile ambacho anamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni ya kupasa uishinde. Maana yake nidhamu yako binafsi ndio itakayokusaidia kwenye maamuzi ya hichi. Pointi ya nne. Acha nimalizie na ya nne ya mwisho. Kama mnataka kufanikiwa kwenye familia, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ombeeni fikra zenu kila mara kufanywa upya. Ombeeni fikra zenu kila mara kufanywa upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fikra huwakilisha nia, mtazamo na mawazo yako. Ukitaka kujua mtazamo, nia na mawazo ya familia, angalia fikra zao. Fikra za familia zikipata shida, na nia, mtazamo na mawazo yao yamepata shida. Unanisikia? Kwa hiyo kufanywa upya kwa fikra kunatengeneza nia mpya, mawazo mapya na mtazamo mpya. Familia nyingi sana zimebaki kwenye fikra za zamani, za mambo manyonge, za uharibifu, na watu wengi sana hawaombei fikra za fahamu za familia kila mara zihuishwe, ili kila wakati wajikute wana mawazo mapya, wana nia mpya, wana mtazamo mpya. Mtazamo mpya unatoka kwenye fikra mpya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikupe mfano wa hii familia hapa. Yeremia, namalizia. Yeremia 35:5 mpaka 10. Yeremia 35:5 mpaka 10. Ombeeni familia, fikra za familia.
Wangapi huwa mnaombea familia zenu fikra kwa ajili ya mafanikio? Kila mara mnaombea familia fikra zao. Wangapi mnafanya hivyo? Ni tatizo kubwa sana. Okay, tusome mstari wa 5 mpaka wa 10. 35:5 mpaka 10, Yeremia 1 2 3. Tuwaone wana wa Rekabu pale. Ehe. Nikaweka mabakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi, nikawaambia, nyweni divai. Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alikunywa divai kama alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele, wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya wageni. Nasi tumeitii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyotuamuru, kwamba tusinywe divai siku zetu zote, sisi na wana wetu na wake zetu na wana wetu na binti zetu, wala tusijijengee nyumba za kukaa, wala hatuna shamba la mizabibu wala konde wala mbegu, bali tumekaa katika hema, nasi tumetii, tumefanya sawasawa na yote aliyotuamuru Yonadabu baba yetu. Lakini ikawa Nebukadreza mfalme wa Babeli alipopanda akaingia nchi hii, ndipo tukasema, haya twende Yerusalemu, tukiliogopa jeshi la Wakaldayo na tukiliogopa jeshi la Washami, basi hivyo tunakaa Yerusalemu. Angalia, hawa watu ni baba yao aliwatengenezea fikra mbaya kwamba msinywe divai, ni sawa eh? Alafu msijenge nyumba, mtaishi miaka mingi. Ikakaa kwenye nini? Kwenye fikra. Familia hii Biblia inasema waliishi hapo miaka na miaka, vizazi na vizazi, lakini fikra zimebaki kwenye maneno ya baba. Familia yenu inaishi kwenye fikra zipi? Kuna mtu ananielewa? Sikia. Mpaka siku Nebukadreza alipowatoa wakajikuta wameenda sasa wanaishi wapi? Yerusalemu. Hawaishi, hawana nyumba, hawana shamba, hawana chochote. Tatizo la mafanikio yao lilizuiliwa kama familia, watoto wa familia hii moja, wana wa Rekabu walizuiliwa kwa sababu fikra zilikuwa zimeharibiwa. Familia inaweza ikaharibika fikra isipoombewa, kuhuishwa, haipati nia mpya, haipati mawazo mapya, haipati mtazamo mpya. Unanisikia? Ndiyo maana ukienda kule kwenu utakuta una ndugu mmezaliwa wengi, lakini mkiangalia familia ya kwenu, mazingira ya familia ya kwenu yapo vile vile, hayabadiliki, hayana hatua. Kwa nini? Mafanikio yenu yamefungwa pia kwenye mtazamo, fikra, nia zenu. Kaangalia, hakuna mtu mwenye nia ya kufanya jambo kubwa zaidi ya lililopo. Kwa nini? Kwa sababu fikra za kifamilia zimekwama. Unajua kuna familia, kuna fikra za kifamilia. Ndio maana ukienda kwenu utakuta jinsi ulivyopaachaga mpaka leo pako. Wangapi mkienda kwenu jinsi ulivyopaacha ukiwa msichana mpaka leo pako hivyo? Niangalie, alafu inua mkono niambie niko hapa. Tatizo nini? Fikra za kifamilia haziombewi. Msipoombea fikra za watu wa familia wote, mtamkuta baba yenu kwenye godoro lile lile alilowazalia wote nyie.
Analala pale. Mtamkuta kwenye kitanda kile kile mlichozaliwa wote, wako pale. Unanisikia? Asitokee hata mmoja ambaye atasema baba apate kitanda kipya cha 6 kwa 6, apate godoro jipya zuri, alale huko, afurahi huko. Wangapi hapa baba yako analalia godoro zuri na kitanda kizuri? Inua mkono juu. Watu wawili watatu. Wengine tatizo nini? Wewe ndio unafikiri unatakiwa uishi ulale kwenye 6. Nenda kaangalia ukifika nyumbani kwenu, mazingira ulivyoyaacha ya kimaisha mpaka leo. Hata wewe ukifika pia, moja ya kitu ambacho ukifika unakuta hali ni mbaya, unaingia kule kule unamwambia hivi, mama, huko shambani hakuna mboga, unaenda kuchuma. Hamna kitu mmefanya kifikra, fikra ziko kule kule. Hamjaweza hata kumwekea mama hata ka fridge ya kuweka vitu vya kuhifadhi, angalau hata ukitokea na wageni wako kwa bahati mbaya, kwa dakika chache mnaweza mkawapa chakula au wakapata chochote. Nenda kwenu, usiniangalie mimi. Nazungumzia swala la fikra za kifamilia. Kaangalie kama kwenye familia yenu kuna mtu mmoja yuko sawa, labda ni kaka yako au ni mama yako au ni dada yako. Wengine wote kawaangalie, labda wana depend kwako. Tatizo nini? Fikra za kifamilia zimeharibiwa. Kumbuka kuna fikra za kifamilia na kuna fikra zako. Unanisikia? Sasa sikia, fikra za kifamilia zimebeba mafanikio ya familia. Kukitokea mafanikio ya kifamilia, kumbuka jina lako mjini linakuwa kubwa kuliko kule kijijini. Kwa nini? Kwa sababu kunakokupa wewe kukupushi na kukuinua ni mahali unakotoka. Kwa hiyo kama fikra za familia zimebanwa, hata ukiwa na fikra za mjini utakwama. Ni watu wangapi wana mitazamo mjini ya kuwa na frame na biashara kubwa sana, lakini nyumbani kwao hawajawahi kufikiri panabadilikaje? Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kaangalia shetani kwenye hizi pointi 4 nilizosema. Shetani anafanya kazi sana kwenye familia, anafanya kazi sana kwa mtu mmoja mmoja. Tunapoenda kuomba, ombea utii, ombea nidhamu binafsi, ombea fikra zihuishwe kuwa mpya. Sijui kama kuna watu wananielewa leo. Kama familia haina fikra mpya, haiwezi kuwa na nia mpya, mawazo mapya, kuwa na mtazamo wa tofauti na hapo mlipoishia. Unajua familia yenye fikra za kilevi inazaa walevi. Unanisikia? Unanisikia? Familia yenye fikra za kikahaba inazaaga makahaba. Unanisikia? Hawa watu walipokwama pale, tatizo lilikuwa fikra. Waliambiwa alafu wakakaa nacho. Hawakuwahi tena kuhuishwa kwamba wakutane na mawazo mapya. Na hata walipokuja hawakuyakubali. Kwa sababu fikra ni swala la mawazo, ni swala la mfumo wa kao. Ni kitu kinachokuja kiroho. Kwa hiyo unaposema ombea fikra, maana yake kuna kitu cha kubadilisha kiroho kwenye mawazo yenu. Acha tuishie hapo, simama.
Yasema, sitaendelea kusema mengine. Ni maeneo ambayo ni muhimu sana kama familia inatakiwa au inahitaji kufanikiwa, lazima irudishiwe tena spirit ya utii, utii, utii. Kuna mawazo mnaweza kuishi, kuna hali mnaweza kuwa nayo kama familia, kwa sababu hamjajua shetani amepiga nini kwenye maisha yenu. Mungu akupe neema. Jumapili usiache kuja ibada. Tutakuwa na sehemu leo tunapoanza tena mwezi pale juu ya familia. Na mimi nataka kuzungumza juu ya darkness kwenye familia. Nataka kuzungumza juu ya giza pale. Na vitu Mungu amenipa vya kusema kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka kuziinua familia kadhaa hapa mwaka huu. Bwana asifiwe. Na kuna watu mmechelewa hatua fulani, Mungu anataka kuwapeleka kwenye hizo baraka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu akupe neema, jitahidi na uombe na Mungu akupe kibali na nguvu. Maana pia kuja kwenye ibada za namna hii mara nyingine shetani hawezi kukubali, kwa sababu anajua huendi tu kukutana na kitu cha kawaida, anataka Mungu ukutane na neno lake, na neno la Mungu ni upanga wa roho. Neno la Mungu ni nguvu zake. Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ndilo linaloumba vitu vinafanyika kuja kwenye mwili. Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, niko mbele zako saa hii, ninasimama na familia yangu, ninaombea familia. Ee Bwana, yako mambo yaliyovuruga familia yangu, mojawapo ni eneo la kutokuwa na utii. Eneo jingine ni eneo la mahusiano limevurugwa. Hatuna mahusiano mazuri kati ya dada, kati ya kaka, kati ya mama, kati ya baba, kati ya watoto na wazazi. Ee Bwana, eneo lingine ni eneo la nidhamu binafsi. Tumeondolewa ule uwezo wa kujisimamia wenyewe bila kusimamiwa. Ee Bwana, niko hapa, ninaomba. Eneo jingine ni fikra za familia kuvurugwa. Ee Bwana, shetani ametuvuruga fikra, ametuvuruga fikra, ametuvuruga fikra, fikra za familia, mtazamo wa familia ni kama wana wa Rekabu walivyokuwa hawaoni tena mbele yao maisha yanayotakiwa kuyaishi. Wameishi kwenye fikra zilizopandwa za kifamilia na baba yao, na kusihi damu yako ikapite kwenye ushirika huu mtakatifu siku ya leo, damu yako ikapite ikatakase nafsi yangu, moyo wangu, roho yangu. Naomba nibariki chakula cha Bwana, alafu tutagawa chakula cha Bwana, tutaingia kwenye maombi. Naomba nibariki chakula cha Bwana. Nitabariki tu kwa ufupi, nitabariki kwa ufupi, alafu tutaingia kushiriki. Alafu wakati tunashiriki, baada ya hapo tunaendelea na maombi. Wakati tunashiriki tunaendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amani ikae nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Mungu. Imetupasa tena ni haki kila wakati na kila mahali kukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza tukutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka katika kukusifu kwa ajili ya upendo wako Hata ukamtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili katika tabia yake ya utu wa kweli tupate kufunuliwa wingi wa utukufu wake. E Baba, twakusifu kwa Roho Mtakatifu wako, kwa kuwa ndani yake twafahamu kwamba umetutia muhuri katika ubatizo ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu uliyotuita kutuingiza katika kutoka gizana kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako.